So this is a clear evidence that MC Chris had a threesome with these particular two ladies, Frida and Beatrice, but they are not ready to admit it. And there is an evidence. I don't know why they are not eagerly, and they are not accepting it. You know, you have to accept it because evidence iko, my friend. Ulijipeleka hapo mukakuliwa two ladies at a go, and you ladies, you are like less malele ni lelele. Hmm? So they belong to that particular alphabetical group. But ladies, you don't want to admit that there's proper evidence. Have you watched that particular whole video? Or should I play that particular whole video again? Let me play that particular video a little for you to understand it. Remember, this is Eve Media Kenya Updates. My good name is AntonyNjenga. See you in the next episode. Bye bye for now. Peace.
Mtu ametoka Quiver, alikuwa anadropiwa, nyumba ikachenjiwa, ikakuwa anaenda kwa Chris. Akafika kwa Chris, akaona hapa ni kwa Chris, na akaingia kwa Chris, na akatulia, na akaonyeshwa bedroom, na hakufungwa kamba, na akaingia bedroom bado, na akapigiwa simu, akaona huyu ni boyfriend wangu anapiga simu, nafaa kujificha nikitenda tendo la uovu. Akaingia kwa choo kujifungia kuongea, akarudi akaambia hawa wanyamazeni, ndio ili niweze kucheat boyfriend wangu vizuri kwa amani. Sawa, thank you. Mpaka hapo tunaendelea. Mtu akatoa nguo, sawa, because jasikia ametolewa nini, chupi iliraruliwa, sawa, haikuraruliwa manake hata siku hizi hawavai, sawa. Wakaendelea kukaa kwamba akaona zikaguzana, hata kama haikuingiana, lakini bado alikuwa anajua inaguzwa, sawa. Rafiki yake akakaribishwa na akaona rafiki yangu ndio huyu anakulwa, ni sawa. Wengine wako sitting room. Hii kitu mko wanawake wawili kwa nyumba na mwanaume mmoja na amupigi nduru, kwa manake utamu umenoga, sawa. Mpaka hapo ukalala kwa amani, ukakumbuka kwamba hapa ni kwa wenyewe nalala tena uchi wa mnyama mpaka asubuhi. Ukaamuka kwa kula kwa watu, ukakula vizuri, ukamaliza kukula na ukaondoka bila kuambia wenyewe hata kwa heri, na ulikaribishwa karibu, lakini wewe ukaenda bila kuambia. Asanti. Chris alikuwa ameenda job kufanya nini? Kutafuta chakula yenye utakula, manake alikuwa ameshaacha mke kwa nyumba wa siku moja ama siku mbili. Come we stay is allowed in Kenya. Sawa. Wewe umeenda kwako ukakumbuka kwamba hapa ni kwangu. Umekaa hizo siku zote mutuse, hujaenda polisi, umerepiwa. Hujakuja TikTok ukatuambia tena, ukasema hautaki mambo ikuje online. Hata sasa unasema haukutaka ikuje online, manake ulienjoy na ulikuwa unataka ingine. Sasa manake kitumbua kimeingia mchanga. Fanya hivi mama, rudi tena turekebishe ambaye alipita. Ulikuwa umeguzishwa, kuja sasa iingizwe. Hakuna kutumia rimis. Na Beatrice usidanganye, umesema ati Chris alikupasua. Chris apasue kitu ambayo imepita mtoto. Hata mimi wangu anakwanga tight lakini sijawahi mpasua. Sasa wewe Beatrice, enda na Kapunye, muende polisi ushtaki kesi ya rape, alafu mimi ndio lawyer. Mimi ndio lawyer wa Chris. Thank you.
Mimi nilikuwa na Beatrice na nilikuwa na mtu anaitwa Frida na niliwapiga mpaka ikafika in an extent Beatrice akaanza kulia. Beatrice akaulizwa, mbona unalia? Akasema, oh, nimekosea boyfriend yangu. This is so wrong. Boyfriend yake mpaka anampigia video call. And that time this girl who is called Frida was dating mtu anaitwa Zamunda. Frida was dating Zamunda. Beatrice alikuwa na date mtu ambaye hakunionyesha. Ushaipiga mtu viboko mpaka analia? That is what I did. Hakuna ndaitina hapo. Tulipigana viboko kabisa.